Come on!
Dive into the world of sports with United TZA.
Habari yako mwana United, karibu tena kwenye chaneli yetu, tupeane updates mbalimbali ambazo zinahusu klabu yetu ya Manchester United. Karibu sana. Ikiwa hujawahi kufika hapa, labda ndio mara ya kwanza kukutana page hii, basi hii ni page yako mama ambayo inakupa habari zote za United katika lugha ya Kiswahili kila siku. Updates zote ambazo zinatokea katika klabu yako utazipata hapa kila siku. Kwa hiyo hebu subscribe hapo chini, tuachie maoni yako na comments ili usiweze kupitwa na habari ambazo zinakujia kupitia channel yetu hii. Na leo nitapenda kuzungumza kidogo kuhusu tetesi ambazo zimeanza kuzagaa. Unajua United ni klabu kubwa. Watu wanatumia jina la klabu kutengeneza fedha. Kwa hiyo tunatarajia kwamba baada ya kocha kama hivi kuletwa kocha mpya, of course maneno makubwa yataanza, kila mtu ataanza kutengeneza stories kumhusu mwingine, stories za transfers zitaanza. Unajua watu wanajaribu kutafuta njia ya kutafuta mileage kupitia klabu ya Manchester United. Kwa hiyo baadhi ya tetesi ambazo zimetokea ni kwamba jana alipofika, alipozungumza na uongozi wa klabu, ni ameshaanza kuwapa plan zake za usajili, transfer plan zake za Januari na dirisha la summer ambayo inakuja. Kitu ambacho kinawezekana kikawa kweli au kinawezekana kisiwe kweli pia, lakini vile vile inawezekana kimezungumzwa katika njia moja au nyingine, lakini pia naamini huenda pia labda wakati wanakubaliana kwenye mazungumzo mambo hayo pia yalijadiliwa plani za usajili, kwa sababu na hii inakujaga kuwa changamoto sana unapokuwa unabadilisha makocha mara nyingi, kwa sababu kila kocha akija anakuja na plani zake za usajili. Kila kocha akija anakuja na plani zake za usajili. Sasa kuna rafiki yangu mmoja akawa ananiuliza, sasa Erik ten Hag ametumia karibu paundi milioni 600 kwenye usajili, anaondoka, wachezaji wale waliosajili anawaacha pale, anakuja kocha mwingine Ruben Amorim ambaye pia naye anakuja na plani zake za usajili. What happens with these players ambao Ten Hag alionunua? Ndio maana klabu hizi ambazo haziendeshi vizuri zinaishia kula hasara kwa sababu ya mambo kama hayo. Sasa tuna mchezaji ambaye tunajua kabisa asilimia kubwa ya kikosi cha United sasa hivi ni wachezaji wa Ten Hag ambao tunajua kabisa ni Ten Hag players kabisa, amewasajili kwa sababu yeye alikuwa anawahitaji. Mazraoui, De Ligt, Onana, Martinez, Eriksen, Rasmus Højlund, Joshua Zirkzee, wote hawa, Manuel Ugarte, wote hawa ni wachezaji wa Erik ten Hag. Lakini sasa hayupo leo, wenyewe wapo. Manake Ruben Amorim anaweza kaamua kuwatumia, wengine akaamua hawahitaji. Kwa mfano, moja ya tetesi inasema kwamba katika mipango yake Ruben Amorim ana mpango na Casemiro, ana mpango na Eriksen. Maanake kwamba ana mpango kwamba atawaship out baada ya mkataba wao kuisha, kitu ambacho kinawezekana baada ya dirisha hili kufunguliwa, dirisha linalokuja la summer kufunguliwa. Kitu ambacho kinaweza kika make sense kwa sababu huenda aina ya soka ambayo anataka kucheza huenda anaona kama ali make sense. Lakini pia habari nyingine ambayo imetrend ni kwamba katika mazungumzo yake na viongozi wa klabu alisema kwamba anataka usajili unaokuja watafute wachezaji wenye intensity. Hichi kitu nimeshakisema kwenye kuna video ambayo nilizungumza kuhusu wachezaji ambao wataflop chini ya Amorim 7, na pia nilisema video nyingine ya wachezaji 7 ambao watafanya vizuri mbele ya Ruben Amorim. Of course haya ilikuwa ni maoni yangu, si lazima iwe kweli. Lakini katika video hizo moja ya kitu ambacho nilizungumza hichi kitu, nilizungumza kuhusu intensity ya wachezaji wetu. Na hii inatokana na fitness level za wachezaji. Sisi tumekuwa shida sana na fitness level za wachezaji, na ndio maana unakuta mechi nyingi tunapoteza kwa sababu ya fitness levels, intensity ya wachezaji. Juzi tuliposhinda mechi dhidi ya Leicester, katika post match reaction nilisema kwamba leo tumecheza na intensity hali ya juu sana. Sasa kusema intensity tunamaanisha nini? Tunamaanisha ile spirit ya wachezaji kujituma uwanjani. Kwa sababu mfumo ambao Ruben Amorim anautumia, ambao tunasadiki kwamba atakuja kuendelea nao katika klabu hii ya Manchester United, ni mfumo ambao unahitaji uwe na intensity hali ya juu, kwa sababu mnakimbia dakika zote 90. Wing backs wanaenda mbele na kurudi. Ukimpa mtu kazi kama hiyo, ukimpa mtu kama Rashford huenda akaenda mbele asirudi nyuma, akashindwa ku backtrack. Alejandro Garnacho pia wakati mwingine wanafanya hivyo. Tuliona pia Casemiro akijaribu kumfokea kwenye mechi moja hii kwa sababu ya kazi kama hiyo. Kwa hiyo anaposema intensity anamaanisha kwamba anataka wachezaji ambao they can run 90 minutes non-stop. Hiyo inahitaji uwe mchezaji ambao unajituma sana kama, lakini pia inahitaji pia uwe mchezaji mwenye fitness ya hali ya juu sana. Na hichi inaweza ikamfanya mtu kama Luke Shaw asifanikiwe kwa sababu ya akifanya hivyo lazima utamkosa mechi nyingine kwa sababu ya fitness level yake haina ukubwa wa aina hiyo. Kwa hiyo amesema kwamba anahitaji wachezaji ambao wana fitness ya hali ya juu sana kwenye plani zake za usajili unaokuja. Sasa nitaka tuongelee wachezaji ambao tunaweza tukaona kwamba wana intensity kubwa pale klabuni. Kwa mfano mimi naona Mazraoui ana intensity kubwa, asipopata majeruhi ni mtu ambaye anaweza kufanya kazi hiyo vizuri sana. Dalot pia anaweza kufanya kazi hiyo vizuri sana. Cha kushangaza, Casemiro anaweza kufanya hivyo, lakini nasadiki kwamba kwenye mpango ya kocha hayupo. Eriksen hawezi kufanya hivyo. Martinez anaweza kufanya hivyo vizuri sana. De Ligt anaweza kufanya hivyo. Bruno Fernandes huyo ndo kabisa 100% ni mtu ambaye anajituma na press kwa hali ya juu sana. Surprisingly, mtu mwingine ambaye anaweza kufanya vizuri sana kwenye mfumo kama huo kwa sababu ya hali yake ya intensity ya uchezaji wake ni Mason Mount. Mason Mount ni mchezaji ambaye anacheza kwa intensity ya hali ya juu sana. Hali yake ya uchezaji, anavyopress, pia Rasmus Højlund, pia Amad, wote hawa wanaweza kufanya kazi hiyo vizuri. Lakini wengine naona kama vile huenda intensity yao isiwe hali ya juu sana. Manuel Ugarte anaweza kufanya hivyo, lakini pia tuna uhakika kwamba ni mtu ambaye lazima atakuwepo kwenye mipango ya Ruben Amorim kwa sababu anamfahamu vizuri, pia aliwahi kumtumia katika klabu yake ya Sporting zamani kabla hajaenda PSG. Kwa hiyo hao ni baadhi ya wachezaji ambao naamini kabisa wana intensity ambayo inafaa kabisa kucheza katika mfumo wa Bwana Ruben Amorim. Of course tutakuja kuangalia mechi ya kwanza Ipswich wakati mwingine, lakini hao ni baadhi ya wale ambao naamini wanaweza kufanya vizuri katika mfumo wake Bwana Ruben Amorim. Ukimwangalia mtu kama Mazraoui, unajua, hebu tuongee kidogo kuhusu Mazraoui. Mazraoui mimi nikimwangalia toka amekuja klabuni pale na idadi ya mechi ambazo amecheza na performance ambayo ameonyesha, mimi naamini anaweza akacheza timu yote katika Premier League. Nikimpeleka Man City, mimi kama ni kocha wa Man City namweka benchi Kyle Walker, namweka Mazraoui kwa sababu anafanya vizuri sana. Timu zingine Arsenal, Ben White, Mazraoui, namchukua Mazraoui. Hii sio bias, hii sio kwa sababu bias, kwa sababu ukiangalia performance ya Mazraoui kwa sasa hivi anafanya vizuri sana. Liverpool, Trent, labda Liverpool Trent naweza tukasema yeah, he's a bit better kuliko Mazraoui, labda kutokana na aina ya timu anayocheza, lakini labda pia inawezekana akachukua nafasi ya Trent. Lakini kwa upande wa Robertson ambaye sasa hivi hachezi, ukimweka Tsimikas, Mazraoui anacheza na Liverpool iko top of the league. Kwa hiyo ikiwa mtu anaweza kucheza Liverpool, Man City, Arsenal, huyo mtu anaweza kucheza timu yote nyingine kwenye ligi. Kwa hiyo Mazraoui ndio mchezaji pekee ambaye naona kabisa kwamba ana intensity ya kuweza kucheza katika klabu yoyote ile pale klabuni kwetu. Kwa kweli I believe kabisa kwamba naona kama asipoumia ni kama Bayern tuliwapiga. Kwa hiyo hiyo ni aina ya wachezaji ambao Ruben Amorim anawahitaji na naamini anaweza akapata wachache pale klabuni ambao wana uwezo huo, lakini wengine watahitaji, ikiwa wanahitaji kuwa kwenye mpango ya kocha, watahitaji kufanya kazi kubwa zaidi kuweza kufikia level ambayo huenda anahitaji. Uzuri ni kwamba amekuja na kocha wa fitness ambaye naamini kwamba atasaidia sana kwenye fitness ya wachezaji wetu, lakini pia naamini atawatrain jinsi ya kuwa na fitness hali ya juu, lakini pia kufanya kazi kwa intensity ambayo yeye anataka. Basi hizo zilikuwa ni mazungumzo kuhusu transfer plans za Ruben Amorim baada ya kufika klabuni hapo. Basi naomba nikuache kwa sasa, nimekupa update hizo, lakini usiache kusubscribe, pia utuachie maoni yako hapo chini, tunahitaji sana kupata maoni yako. Lakini pia ukienda kule Instagram, X na TikTok tunatumia jina la United_TZA, pia kule unaweza kutuachia maoni yako, tunafurahi sana kupokea maoni yako. Basi naomba nikuache kwa sasa, tukutana hapa hapa wakati mwingine kwa ajili ya kuzungumza tena kuhusu klabu yetu ya Manchester United. See you soon.
Dive into the world of sports with United TZA.